Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania imewataka wanafunzi wanaotuma maombi ya kujiunga na elimu ya vyuo vikuu kuzingatia sifa, miongozo pamoja na vigezo vya ziada ili waweze kupata nafasi katika programu wanazoziomba. Akizungumzia mwenendo wa udahili kwa wanafunzi kwa mwaka wa masomo 2021/2022, Katibu mtendaji wa TCU Profesa Charles Kihampa amesema dirisha la udahili kwa awamu ya pili lipo wazi, hivyo wanafunzi wanaotuma maombi wazingatie miongozo iliyotolewa na tume hiyo ili kuepukana na changamoto zinazojitokeza.
Sasa niwaombe waombaji na wananchi kwa ujumla, hili ni jambo muhimu na linaondoa baadhi ya manunguniko. Kwa mfano, mtu anajua ana division 1. Ana division 1, ameomba chuo alafu amekosa, anaweza kunungunika, lakini inaweza kuwa hakuangalia hivi vigezo mahususi. Kwa mfano, umesoma HGE ukaenda kuomba engineering, utakosa hata kama una division 1 ya pointi 3, kwa sababu vigezo mahususi kule vinahitaji mtu awe amefanya physics, chemistry na mathematics. Lakini mfano mtu anataka kusoma labda Bachelor of Commerce. Sasa unakuta ile Bachelor of Commerce labda amesoma program kama HGE, HGL, lakini kunaweza kuwa katika vile vigezo mahususi vinamtaka katika matokeo yake ya kidato cha 4 labda kwenye hesabu awe alipata grade isiyopungua C. Sasa unakuta labda ana grade D. Huyu ni kwamba moja kwa moja hawezi kupata kwa sababu hajafikia vile vigezo mahususi. Kwa hiyo tunaendelea kusisitiza waombaji, kabla ya kutuma maombi unasoma, unaona kwamba zile sifa, kama ni sifa za kidato cha 6 ni sifa gani pale zinatakiwa, kama ni sifa za diploma ni zipi zinatakiwa, kama kuna vigezo vya ziada kama hivyo vya kidato cha 4 navyo vinazingatiwa. Kwa hiyo kimoja kikipungua, hata kama ana division 1 hawezi kupata.
Profesa Kihampa amesema pindi awamu ya pili itakapokamilika kutakuwa na nafasi kwa vyuo vikuu kupitia na kufanyia uchambuzi maombi yote hadi Septemba 18 ambapo awamu ya tatu ya udahili itafunguliwa.
Na tunatarajia kwamba baada ya kufunga ili dirisha tarehe 6 Septemba, siku ya Jumatatu, kutakuwa na kipindi sasa cha vyuo kuweza kuchakata wale walioomba ile awamu ya pili, na mchakato huu utakwenda na utakamilika tarehe 18 Septemba, ambapo sasa vyuo vitapata fursa ya kutangaza wale ambao wameweza kupata udahili katika dirisha la pili. Sasa baada ya hapo tutakuwa na dirisha la tatu ambalo linategemewa kuanza tarehe 18 mwezi wa Septemba mpaka tarehe 24. Sasa tume inaendelea kutoa wito, inaendelea kusisitiza taasisi za elimu ya juu kuendelea kutangaza zile program ambazo bado zina nafasi.
Akifafanua kuhusu wanafunzi waliopata vyuo zaidi ya kimoja katika awamu ya kwanza, amesema hadi kufikia leo asubuhi jumla ya wanafunzi 32,228 sawa na asilimia 90.6 wamethibitisha na kuwa licha ya kufanya hivyo wana nafasi ya kubadilisha na kuthibitisha katika vyuo vingine.
Sasa mpaka tunavyozungumza sasa hivi, jumla ya waombaji 32,228 sawa na asilimia 90.6 mpaka hii asubuhi, ambao walikuwa wamepata udahili zaidi ya chuo kimoja. Hawa wameshafanikiwa kujithibitisha. Kuna waombaji sasa ambao labda alishajithibitisha chuo kimoja, alipata vyuo vitatu au vinne, ameshajithibitisha chuo kimojawapo, na sasa baada ya kukaa na mashauriano marefu, ndugu jamaa na marafiki, anaona kwamba sasa mimi huku nilikojithibitisha sikutaki tena, anataka kujithibitisha mahali pengine alipokuwa pia amepata, basi anarudi tena kwenye ule mfumo wa kile chuo alipojithibitisha. Sasa safari hii ile na pale alipokuta wakati wa mwanzo confirm, akatumbukiza namba yako, atakuta mahali panaposema unconfirm. Kwa hiyo ataitumbukiza tena namba, atakuwa ameondoa ule uthibitisho wake na amerudi kwenye vile vyuo vyote alivyokuwa amevipata mwanzoni. Ataitumia ile namba sasa kwenda pale anapopataka.
Lakini je, ni upi wito walionao kwa wanafunzi walio katika mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa?
Tume inapenda kufahamisha umma kuwa waombaji udahili wote, hasa wale wanaoshiriki mafunzo kwa mujibu wa sheria katika kambi za Jeshi la Kujenga Taifa, yani JKT, wasiwe na hofu yoyote. Wasiwe na hofu yoyote wakapata saizi kwamba sasa nashindwa kujithibitisha. Wataweza kujithibitisha, nafasi zao haziwezi kupotea, na kama nilivyosema, Muda wa kujithibitisha upo, utaongezwa. Tukifunga ule wa tarehe 6 ni nafasi tu, wakati chuo wanafanya mchakato, hawawezi kuwa wanafanya mchakato wa lile dirisha la pili wakati huo huo kuna kujithibitisha. Kwa hiyo system pale kidogo itasimamishwa pale, watabaki vyuo wanafanya kazi yao. Tukishatangaza ile dirisha la pili matokeo yake tarehe 18, wale ambao walikuwa hawajajithibitisha, aidha walikuwa Jeshi la Kujenga Taifa au kwa namna nyingine yoyote, watakuwa sasa wamepata fursa, wataendelea kujithibitisha. Na zoezi la kujithibitisha litaendelea mpaka kabla ya kuanza mwaka wa masomo wa 2021 na 22.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Damian Mnyikwa.